Jengo hili ambalo linafaa kuwa ofisi rasmi ya gavana wa kaunti ya Turkana limegharimu jumla ya shilingi milioni 800 licha ya kutokamilika miaka 8 tangu ujenzi kuanza. Kamati ya bunge la Seneti kuhusu utumizi wa fedha katika kaunti ikielezwa kuwa mradi huo mwanzo ulitakiwa kugharimu shilingi milioni 600, lakini kiwango hicho kilipandishwa hadi shilingi milioni 800 ilhali haujakamilika.
800 million would probably deliver 40 boreholes, 40 classrooms, and perhaps could deliver 10 level 3 hospitals. We don't have those kind of things. When we leave this place, we'll be going to see the governor's residence, which is told. Then we are going to see the speaker's residence, which is told. Then we are going to see the assembly premises, which is told. What is in it for the people of Turkana?
Kufikia sasa, jengo hili limegharimu takriban shilingi milioni 300. Bunge la Seneti likielezwa kuwa hapo awali mradi huo ulifaa kugharimu shilingi milioni 200.
Turkana now has new leadership, and we want to encourage the governor to take control. We want to encourage the governor to be firm so that we don't seem just to be investing in things for the bosses and things for the political classes. We need to see a lot of this money going out to help the women and the youth and the people of Turkana. The stalled projects, the state of financial mismanagement that we have seen in Turkana over the last 10 years, I think we could reach the conclusion that this is a crime scene.
Gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai ameelekeza lawama kwa uongozi wa serikali iliyomtangulia na kuitaka kuwajibika.
This thing was perpetrated by the regime that left, and many other projects in this county, including even the governor's residence. I think we need to visit, you see the shape of it. It's completely not complete. And this is because of, to me, I think there was lack of leadership.
Aidha, kulingana na ripoti maalum iliyowasilishwa Jumatatu mbele ya kamati hii, kuna jumla ya shilingi bilioni 5 ambazo zilitumika kulipa huduma ambazo hazijabainishwa rasmi katika kaunti ya Turkana. Uongozi wa bunge la Seneti na ule wa serikali ya kaunti ya Turkana wanataka tume ya kukabiliana na ufisadi EACC kuingilia kati maswala haya. Seth Olale, runinga ya Citizen, Lodwar, kaunti ya Turkana.